Bwana wetu Yesu Kristo anaanza akisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo anaanza na maneno hayo ya kushukuru? Kabla hajasema haya maneno, alikuwa ameenda kijijini kwake au katika mji wake wa Galilaya. Na anapofika kule Galilaya, anawaeleza habari njema. Lakini hawa watu Mafarisayo na Madukayo ambao na Masadukayo ambao walikuwa ndio wenyewe wale wametulia pale, wanampinga kabisa. Anafanya miujiza, wanaona si lolote wala chochote. Lakini katika kumpinga huko walitokea watu wachache ambao walipokea kile alichokuwa anakisema. Na hawa walikuwa wale mitume pamoja na wale wengine tunaambiwa na wengine 70 ambao walisikiliza neno la Yesu, wakawa tayari kuliishi. Na hawakuishia hapo, walikuwa tayari vile vile kulieleza kwa wengine. Kundi dogo. Na kwa hilo kundi dogo Yesu anamshukuru Mungu, anasema Mungu asante kwa hawa ambao wamekuwa wanyenyekevu kama watoto wadogo. Walikuwa watu wazima, Kana Petro watu wazima kabisa wanavua samaki. Lakini namna yao ya kufikiri na kutenda ilikuwa kama watoto wadogo, tayari kupokea. Ndio maana anashukuru Mungu. Na zaidi sana anawatumia hawa hawa wachache kueneza ufalme wa Mungu duniani. Ndio maana hata sisi huku mbali kabisa neno la Mungu lilitujia kwa sababu ya hawa wachache waliolipokea neno, kuliishi na kuwa tayari kuwatangazia wengine. Ndugu zangu, hilo nalo linafanana sana na jambo tunalolifanya leo hii hapa Kindege. Mama wa Kindege ambaye ni kanisa kuu, mwaka 1935 Baba Mtakatifu alikuwa ametangaza Dodoma kama prefect, apostolic prefect, kituo cha kitume hivi, akaweka na mwangalizi wa kitume. Sasa kuanzia wakati ule kanisa kuu likawa kama ndio senta kubwa. Na kutoka kanisa kuu basi na wao wakaona huko Kindege kwamba hakuna wafuasi, wakaja mapadri hao wakatafuta mti. Hapa kulikuwa na mti mmoja mkubwa tu. Kwa hiyo wale wachache waliopatikana wakakusanywa Jumapili hayo, wanakusana chini ya mti, wanasali, wachache kabisa. Mwanzoni haikuwa rahisi, walipata upinzani mkubwa sana, lakini wale wachache kama hawa mitume wa Yesu, wachache wakakubali kulipokea neno, kuliishi na kuwasaidia wengine. Kwa hiyo kwa nguvu ya mapadri wale, kwa nguvu ya makatekista wachache hao, na kwa nguvu ya kundi hili dogo ambalo wanamwambia Mungu asante, tumepata imani na sisi tuchakarike, Kindege kaanza kukua. Wakaingia darasani, wakawa wanasali darasani. Mwishoni wakaamua, sasa inafaa tujenge kikanisa. Na kama mnavyojua historia, sina haja ya kuenda historia yote. Basi ule mwaka 1976 wenzetu Majesuiti walishakubali kuja mahali hapa baada ya Baba Askofu Isuja kuwaita, wakawa sasa wanashirikiana na wale wachache waliokuwepo kuendeleza hilo. Baadaye lile kanisa walivunja, wakajenga kanisa kikubwa kubwa zaidi, Na mwisho wa siku tulipokuwa wengi zaidi ndio hili kanisa likapanuliwa, ndio maana limekaa kiasara hasara lilivyo, kwa ajili wingi wetu. Na Roho Mtakatifu amefanya kazi hapa sana kuwahuisha hao mapadi wetu, makatekista wetu na hawa Wakristo wa mwanzo, kumwambia Mungu asante kwa kupata neno la Mungu, tutachakarika. Sakramenti zimetolewa nyingi, ndio maana leo hapa tuna watu waliobariki ndoa miaka 50, watu waliozaliwa miaka 50 hivyo na miaka 25 na kuendelea, kwa sababu mbegu ilimwagwa hapa, Roho Mtakatifu akafanya kazi yake na watu mbalimbali wakafanya kazi nzuri. Kwa sababu hii, wapendwa, naomba tuanze kabisa kuwashukuru wale waliokuwepo mwanzoni kabisa. Naamini baadhi bado wapo. Miaka 70 si mingi sana. Kuna waliozaliwa wako miaka 70 leo, tutawaona baadaye. Kwanza naomba niwashukuru wale wa kwanza kwanza kabisa waliopokea neno na kulifanya kazi. Naomba niwashukuru makatekista wote. Kwanza aliyetoa eneo hili hapa, bahati mbaya sijamfahamu. Halafu wale mababa majesuiti ambao walikubali kupokea mahali hapa, na nafurahi sana leo mkuu wa shirika yuko pamoja nasi baba. Hey, naomba msimame. Baba naomba usimame. Baba Chimba pamoja na majesuiti wote. Wote kabisa. Makofi mengi kwa majesuiti. Wamemwaga jasho la damu mahali hapa kuhakikisha pamekuwa kama palipo kabisa. Asanteni sana mababa. Na waliopita hapa zamani naomba mkawapongeze na kuwashukuru sana. Sakramenti mbalimbali zimetolewa. Narudia. Watu wamebatizwa wakawa wengi. Hii parokia wakati inaanza mipaka yake ilikuwa mbali kweli. Barabara ya Dar es Salaam walifika mpaka Ihumwa kule, kwenda kama Manyara huku walienda mpaka Veyula kule. Njia hiyo ya kwenda wapi? Singida walienda mpaka wapi kule? Nala na mbali zaidi. Lilikuwa lote li parokia hapa. Wote wanaitikia hapa. Lakini kwa juhudi kubwa za hawa waheshimiwa na makatekista na waliokuwepo, sasa tuna parokia ngapi tumezaa? Baba Mtambo, unajua umezaa parokia ngapi? Nyingi. Kuna watoto na wajukuu, sio? Akina Peter Clave, hao ni wajukuu tu. Hiyo ni kazi iliyofanyika hapa. Roho Mtakatifu ameongoza na watu wakachakarika. Basi pamoja na mapadri, naomba nishukuru pia makatekista wote ambao wamechapa kazi kubwa kweli. Pamoja nao viongozi wote halmashauri ya parokia. Kwanza wakati ule mpaka leo, niombe waliopo, kama uliwahi kuwa hapa uongozi mahali hapa, simama juu tuwaone. Changamka viongozi. Naomba tuwapongeze sana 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 sana. Hao safi kabisa. Ehe. Tumesikia kwamba parokia hii pia ina masista, lakini pia kuna hao waliokuja kujiunga pamoja nasi leo. Kuna hao mapadri ambao wengine walipata upadirisho hapa hapa, wengine walipata siku hiyo hiyo, wako pamoja nasi. Naomba na wao tuwapongeze. Msimame, msimame baba, tuwaone tena, tuwapongeze tena. Matunda ya hapa mahali. Asante sana. Wale waliozaliwa mwaka wa 70, wengine hapa, wengine pembeni kidogo. Hebu msimame basi. Wale wenye miaka 70 leo, wanaoadhimisha miaka 70. Akina nani wameenda? Miaka 50, sorry. Mtafika 70 tu. 50, 50, 50, 50, 50. Ndoa, kuzaliwa, nini nini. Ndoa za miaka 25, simama niwaone. Wa miaka 25 ndoa na kuzaliwa, simama juu. Na ndoa za miaka 50 wapo? Basi wote naomba tupongeze matunda ya kazi iliyofanyika hapa. Wapendwa, nimefurahi kwamba leo Baba Mutambo na uongozi wake wamependa baadhi ya ndugu zetu wabariki ndoa zao leo. Na hawa wanaobariki ndoa, hivyo Baba Mutambo ndio pea za mwisho kubariki ndoa hapa, hakuna tena wengine. Amecheka. Amejua bado mko wengi ambao hamjabariki ndoa. Lakini hawa wachache kama wale mitume wachache ambao Yesu aliwapokea kwa nguvu na kwa kutumia hawa wachache akafanya ongeza, lakini naomba na nyinyi mkafanya ya ziada kama wale mitume, na watuma na ninyi mkawasaidia wale ambao hawajaja.
Wapo hawapo? Tena marafiki zenu basi. Tena mnakunywa divai pamoja basi, mbaya zaidi. Na nyingine nisiseme. Sasa nakuombeni jamani, mna hao mkawashughulikie waweze kuwa sehemu yetu, wachangamke. Na wale Wakristo waliosinzia sinzia wapo hawapo? Hao wote, hebu natoa homework kwa wana Ndege wote mlioko hapa. Kuanzia leo ndugu zangu, kuanzia leo mpaka tarehe 31 Desemba mwaka huu, naomba kila mmoja wenu aniletee mtu mmoja tu ambaye amefanya nini? Mlegevu, ambaye haji tena kanisani, haendi jumuiya, hasali. Tumeelewana eh? Mpaka Desemba ndugu yangu nitakuja hapa nakaa, simama juu, umemleta nani mama? Hey, tufanye hivyo. Kila mmoja homework. Leteni wote hao ambao wamepotea njia. Sasa na ninyi naombeni sana mkafanye kazi hasa kwa wale ambao wabaki kindoa. Wasaidieni na waweze kupata sakramenti hiyo iliyo nzuri. Pamoja na ninyi basi kuna wajukuu zangu. Hamjambo wajukuu? Wa kipaimara hamjambo? Mnajua ninyi ni maaskari na mabalozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mnajua hilo? Kuanzia leo, si ndio? Simameni basi niwaone. Aha. Na zile katekisimu zenu ziko wapi? Nionyeshe katekisimu kama huna out. Aha. Safi kabisa. Makofi kwa wazazi, wasimamizi na wote walionunua vitabu. Mketi wanangu wapendwa. Mketi, mketi sasa. Keti. Sasa mmejifunza, najua yale ya msingi, nataka muendelee kujifunza. Ndio maana ninahimiza kila anayepata kipaimara awe na katekisimu ya jimbo la Dodoma. Najua kuna katekisimu nyingine pia ile ya TC, na yenyewe mnyisome. Lakini siku ya kipaimara lazima uwe na katekisimu ya jimbo na uisome, uielewe kinaganaga. Tumeelewana? Kwa nini? Napenda imani ikae ndani ya vichwa vyenu na mioyo yenu, mkaishi muweze kutetea imani ya kanisa Katoliki popote ulipo. Mnajua vijana, kuna watoto fulani ambao walipita kipaimara hawakuiva vizuri katika masuala ya dini. Walipokwenda sekondari, wakaenda shule ya bweni, wakakutana na wenzao wa madhehebu mengine ambao wanaelewa zaidi maandiko. Hata kama kufafanua wajui, lakini angalau basi wanaelewa maandiko zaidi. Wakaanza kuwa challenge. Sasa wale wasichana wale kwa kushindwa kujibu wakaenda kulala wana kiburi, wamekasirika kabisa. Usiku wakaamka, wakaenda kutafuta fimbo, wakaja kwenye vitanda vya wenzao wakaanza kuwachapa. Sasa kweli ndio namna kujibu masuala ya imani kwa kuchapa watu fimbo? Hata kidogo. Msiwe hivyo, msiwe hivyo. Nataka mjibu jibu hoja kwa hoja. Tumeelewana? Na hoja mnazipata kwenye vitabu vya dini, katekisimu na mafundisho ambayo mababa wanatoa, semina zinazotolewa na mababa. Kwa hiyo naombeni sana, soma tena, msome sana katekisimu na vitabu vingine vya dini. La pili, naomba na ninyi mnapokutana na mmoja amekaa kiasarasara, mumsaidie aelewe imani ya Kristo, ndio aweze kuishi jinsi Kristo anavyopenda, kwa sababu kuanzia leo mnakuwa watu wa imani. Na wenzangu wote mnaonisikiliza, nimeshawapa homework ya kwanza ya kuleta walegevu, lakini homework ya pili ni kumsikilia lile somo la kwanza. Nabii, mnakumbuka Zakaria, nabii mdogo mdogo huyu, tunamuita mdogo kwa sababu ameandika kidogo, sio kwamba alikuwa mdogo hivi, hapana. Ukimlinganisha na magiant kina Isaya, kina Ezekieli, yeye kaandika kidogo tu. Yeye kina Hagai na kina Mika, sorry, wanaandika kidogo kidogo, ndio maana tunawaita wadogo, lakini narudia, sio wadogo kwa umri wala kwa umbo, bali kwa maandishi yao. Sasa yeye pale anaongea na wana wa Israeli, wametoka utumwani Babeli, wamekuja katika nchi yao, wanakuta imeharibika kabisa, hakuna kitu, wanakata tamaa. Sasa nabii anawaambia wala msikate tamaa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye na mbele ya safari atamleta Masiha, mambo yetu yatakuwa mazuri tena, msikate tamaa. Basi wapendwa, najua katika maisha yetu miaka hii tuliyopita 50, kwanza parokia tulikuwa na changamoto zetu, parokia ametuambia, na sisi kama kila mmoja peke yake ana changamoto za maisha hizo. Naombeni msikate tamaa. Roho Wa Mungu ambaye daima yuko pamoja nasi, na leo nitawaombeni tena baraka maalum kabisa ya Jubilei afanye kazi katika maisha yenu. Kwanza awape nguvu ya kupokea. Kupokea, kwa sababu ukipokea kitu kwa upendo kinakuwa rahisi kubeba. Ndio maana yake anaposema kuhusu mzigo mwepesi wa Kristo. Pokea kwa upendo, na pia tupe nguvu kuondoa hayo ambayo yanatusibu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kubwa ninalomwomba Mwenyezi Mungu ni hilo, mwaga roho wake kwa kila mmoja wetu leo na kuleta amani ya ndani na amani ya familia. Baada ya kusema hayo, naomba niwatakieni kila jema na wanafamilia, naomba nirudie tena, kafanyeni wajibu wenu kuishi, kusaidia wenzenu, lakini ninyi wenyewe. Baba, naomba ugawe muda wako vizuri. Uwe na muda wako peke yako na muda wa familia. Sio muda wote wiki nzima unachukua peke yako, hata lazima uwe na muda kukaa na familia, kusali na familia, kula na familia, watoto wakuone, mke wako akuone. Usiwe mgeni sana. Na mama hivyo hivyo. Mama anakupa kazi, wewe hakikisha kuna uelewano kule nyumbani. Baba si ndio kichwa? Nyie kina mama. Baba si ndio kichwa? Wakina mama ndio kanisani mnanisikia? Kuna mtu anatoka kule nje. Wakina mama mtazameni yule. Wakina mama tazameni yule baba anakuja kule. Oh. Kwa nini nimefanya hivi? Ili muone, sio? Na kichwa chote kikazunguka, sio? Kumbe mwenye nguvu ni nani? Ni kichwa au shingo? Mama wewe ni shingo. Fanya kazi yako. Tumsifu Yesu Kristo.